Waislamu hao wametoka kutekeleza ibada ya sala ya Isha wakitoka msikiti wa Maka. Hao ni upande mmoja tu wa Misfala, ambapo ni upande wanaopendelea kufika Waafrika walio wengi na ndugu zetu wa Kihindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema ya kuwa Muislamu. Kadhalika pia namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa neema ya kuweza kuwa hapa Maka, Saudi Arabia. Wewe ambaye uko nyumbani waangalia video hii, nini kinachokufanya uchelewe kuja nawe kuwa miongoni mwa umma wanaoitikia labbaik Allahumma labbaik, roho zao zikiwa na furaha bashasha kwa ajili ya kujikushanyia thawabu nyingi katika msikiti huu wa Maka. Natamani nawe ambaye waangalia uwe miongoni mwa ambao wanaweza kuwepo katika mji mtakatifu huu wa Maka, ambao sala moja ukisali hapa ni sawa na sala 100,000 kwa ambaye atajisalia kule nyumbani ama kwingineko. Moja kwa 100,000 Maka ndio unaofanya umma huu kuja kusali sala tano katika msikiti mkubwa wa Maka. Lakini hawa wote wapo hapa wakisubiri siku ya mwezi 8 ifike ili wavue nguo zao za kawaida na kuweza kuvaa zile ihram kwenda kutekeleza ibada ya hija. Mola muumba mbingu na ardhi, mfalme, kwa amri yako unaliambia jambo kun fayakun, jambo kuwa nalo huwa. Wajalie wote wanaoangalia klipu hii na kuitikia amin, miongoni mwa ambao wataweza kufika katika mji huu na kutekeleza ibada hapa Maka. Jina langu naitwa Maalim Juma Mmanga. Amani ya Rahmani, kudra zake Manani, ulinzi wake Kahari, unawiri kwako hapo ulipo usiku huu.